Kuweza kukamatwa na neema ya Mungu ambayo haijalishi background yako ikoje, haijalishi wewe umetokea wapi. Hapa ni mahali ambapo utabadilishwa mwelekeo wako. Kama ulikuwa mzuri utakuwa mzuri zaidi, kama ulikuwa mbaya utakuwa mzuri. Ndicho ambacho ninafurahi kuwaona. Nilikuwa na hamu sana, hata tulipopata tatizo jana nilihuzunika sana, lakini asante sana baba yangu akaniambia kwamba bado nayo nafasi ya kuja. Nikamshukuru Mungu sana kwa sababu natamani kuona neema ambayo Mungu aliniambia inakuja kwenye nchi hii, neema ya misingi ya vizazi vingi. Misingi sio tena Illuminati, misingi sio ya Freemason, misingi sio ya watu ambao wanatengeneza vijana kwa ajili ya uharibifu. Ni watu ambao wanafanya vitu vinawaweka vijana, baadaye wanayeyuka, hata kama walikuwa na performance nzuri, lakini hawakuwa na Mungu mzuri, kwa maisha yao hayawi mazuri. Lakini unapokuwa kwenye shule ambayo performance ni nzuri na una mahusiano mazuri na Mungu, hata kama wakati mwingine ukiwa kwenye umri fulani ni kama unalazimisha, lakini Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kuna neema ya ajabu ambayo huwezi ukaielewa leo unapopokea neema ya kuhusisha masomo yako na msingi wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ni msingi usiotetereka, kwa kuwa neno la Mungu halina uharibifu, ni mbegu isiyoharibika. Kila anayepata msingi wa neno la Mungu, kwanza Mungu hatakusahau. Hatua yoyote utakayoenda, iwe ni shule ya sekondari, iwe ni advance, iwe utakapoingia chuoni, hatua yoyote utakayoenda, kama ninavyosema, hatua za mtu zitaimarishwa na Bwana. Sio tu wazazi, sio tu afya yako, sio tu malengo yako. Unapopata neema ya kushiriki maisha ndani ya Kristo, ukajengewa msingi wa neno la Mungu, Mungu anakupa neema ya kuwa mtu wa kusudi lake, unakuwa umebeba shauri lake kwa ajili ya kuwasaidia watu kwenye kizazi chako. Kwa hiyo unakuwa nyota kwenye ulimwengu wako, unakuwa mtu ambaye watu hawatajuta kuzaliwa kwako. Sema amina, sema haleluya, sema haleluya. Ninaitwa Deogratias Lwaga Njeni. Shetani hataweza kuzuia kesho yako. Sijui unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Na nitataka usisahau kwamba leo hii unapoona walimu wanakukazania fanya hivi, fanya hivi, unaweza usielewe. Kwa sababu wakati mwingi tukiwa shule ni kama vitu vya shule tunaonyeshwa, lakini hakuna utukufu pasipo mateso. Ukisoma Warumi 8:17, Mungu akiwa na haja na wewe atakutengeneza kupitia nidhamu ambayo mara nyingi sisi tunasema shule tunateseka. Nidhamu inajenga msingi ambao utaleta utukufu siku moja, ukiwa serikalini, ukiwa kwenye jamii, ukiwa kwenye organization, ukiwa kwenye taasisi yoyote, utaenda kuona utukufu wa Mungu ambao wale watu, kama wewe ni waziri au ni manager au ni CEO au ni yeyote yule, ni rubani, ni nani, watatamani wawe na mtu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Sio tu elimu inakaa ndani yake, Mungu anakaa ndani yake. Farao, ukisoma ile Mwanzo, alikuwa na watu wengi sana, lakini hawakumfaa. Wachawi wenye hekima hawakumfaa. Waliomfaa ni wale ambao walikuwa na hekima, lakini pia wana Mungu. Anasema na tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa unisikilize. Unisikilize. Wakati ninamaliza form 4, sikuwa nafanya vizuri sana, lakini nilimwomba Mungu. Kuna shule zilikuwa zinasikika kama ambavyo Jifunzeni inasikika hapa mjini. Tumeuliza tu, ni kama a talk of town. Shule yenu naona ina sura nzuri sana. Kwa ufanye vizuri, hii nafasi umepewa na Mungu. Wengine wameikosa, wako shule zingine. Wewe ufanye vizuri hapa, kwa Kwa sababu umepewa neema ya kuwa mahali ambapo pana jina jema mjini. Sema amina. Sema haleluya. Wakati namaliza form 4 nilimwambia Mungu sijaokoka. Kama hivi unaweza ukawa hapo hujaokoka, hujampokea Yesu, ila unaimba pambio unasema nani hivyo. Nikamwambia Mungu naomba kitu kimoja. Kama unataka nije kuokoka vizuri na kama unataka nije nikutumikie, nipe neema ya kwenda shule za vipawa maalum. Wakati ule ilikuwa Ilboru, Pugu na Kibaha na nafikiri na Tabora. So sikuwa, unajua neema ya Mungu, neema ya Mungu. Sikuwa kwenye level ya kwenda hizo shule. Sikuwa kwenye kiwango cha kwenda hizo shule. Nataka nikwambie, Mungu akiwa na haja na wewe, utapata neema ya kuelekea sehemu ambayo utasema sikustahili, Mungu amenistahilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu mgeukie mwenzako, nipate usikivu wake, ni kama mbingu zinamtazama. Mwambie Mungu ana haja na wewe. Tena. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia takwimu za marehemu Magufuli, watu wanavyomjadili mpaka wakina Trump, wakina nani, yani ulimwengu mzima kumbe ulikuwa unaongea kuhusu Magufuli. Lakini unaona alichokuwa anasisitiza marehemu, alikuwa anasema tumtegemee Mungu. No matter imekuwaje, nisikilize, kuna siku utakuja kwenda katika nyadhifa fulani. Kitakacho kutofautisha sio waziri wala sio ukurugenzi wako. Kitakacho kutofautisha kwenye ule ukurugenzi, kwenye ule waziri, kwenye ule ualimu utakaokuwa nao, kwenye ile neema utakayokuwa nayo, ni Mungu uliye naye. Unanielewa ninachokisema? Mpaka Zimbabwe wametamani sana kujua taifa hili tuna msingi upi. Mimi na marafiki Zimbabwe wananiambia inakueje, nchi yenu inakueje? Wanafikiri tuna nchi ya ajabu sana kwa sababu ya rais kile alichokifanya, kwamba kila alipokuwa anapata mambo mazito alikuwa anasema tumtegemee Mungu. Wangapi wanakumbuka wakati wa corona? Wakati wa corona rais aliita nchi kwenye maombi. Lile janga lilipopita aliita nchi kwenye maombi. Lakini unaona vitu alivyofanya, iwe ni kanda ya Ziwa, iwe ni Dar es Salaam. Nimeenda juzi Dar es Salaam, naona mji sijui unachukua mara ngapi. Amefanya vitu vikubwa kwa muda mchache. No matter marais wanakuwa na mapungufu yao, lakini tunaona mazuri ambayo yapo kwa watu wakubwa wanapokuwa na Mungu. Sema amina. Sema amina. Mshike mkono mwenzako, mwambie nina mpango wa kuwa na Mungu kwenye kesho yangu. Chochote kinachokuja baadaye kinaandaliwa sasa, na mahali ulipo panakuandaa kuwa expert, kuwa mtaalamu, kuwa mtu wa msaada, kuwa mtu ambaye ni kimbilio, mtu ambaye utakuwa suluhisho kwa wengine kwa namna ya kukaa na Mungu sawasawa. Sema amina. Maana taifa huthibitishwa na huinuliwa na haki. Pasipo haki taifa hata likiwa na wataalamu limeoza. Wewe unaonaje? Unaonaje sasa hivi unaona mambo ya ushoga? Siku moja ukakosa msingi wa Mungu. Wewe unaitwa John, unaamua kwamba na elimu yako na mimi nabadilisha kama wale transgender kwamba ninakuwa Asha. Mimi John nakuwa Asha. Imagine hata ndugu zako watasemaje? Siku moja umeenda umepata neema kwenda Marekani, hukuwa na msingi mzuri hapo wa kiroho. Elimu yako haitakusaidia kuepuka hayo mambo. Kama hauna msingi usioharibika, msingi usioharibika ni wa neno la Mungu tu. Ni msingi ambao unadumu kuliko siasa, kuliko mambo yoyote yale kwenye jamii. Msingi wa neno la Mungu unadumu. Ndio maana unaona hata viongozi wakubwa wanapoapa kuingia kwenye nyadhifa fulani, aidha wanashika Qur'an au wanashika Biblia, kumaanisha ya kwamba msingi tutakaoenda nao katika nyadhifa zetu unategemea Mungu. Sema Mungu. Sema Mungu. Sema Mungu. Sema Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Kwa niliomba neema ya kwenda vipawa. Nilipoenda neema ikafunguka, nikaenda shule fulani inaitwa Ilboru. Wangapi wanaifahamu Ilboru Arusha au wameisikia? Okay, inafanya vizuri mpaka sasa. Kule nilipata neema. Nilipata neema ya kuwa na watu wenye akili sana.
Sikujua watu wengi wenye akili wazazi wao wamewekeza nguvu za giza. Nitakupa ushuhuda ili umtegemee Mungu. Kwa sababu hata kule Swila niliwahi zimia, sikujua. Kuna mtu aliniambia hautakuwa vizuri, hautakuwa vizuri. Nilijua ni utani, nimeingia toilet nikawa nimezimia. Nimenyanyuka nakuta niko peke yangu. Lakini nikakumbuka neno aliloniambia mwanafunzi mwenzangu. Nilishindwa kumweleza mtu maana hofu iliniingia kwamba labda nikimweleza mwingine huyu mtu atanifanyia tena kitu kingine. Kwa safari ya mtu, hatua zako za form 1, form 2 mpaka unakuwa huku juu unaelekea form 5, form 6 zinaimarishwa na Bwana. Usisahau kutembea na Mungu. Fursa ya wewe kuwa na shule ambayo inampa Mungu aliyeumba mbingu na nchi nafasi ya kukuongoza, umebahatika sana. Sijui nisemeje. Yaani sijui nitumie lugha ipi nzuri ambayo utanielewa kwamba uko sehemu ambayo Mungu ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uko sehemu ambayo Mungu ana haja na wewe. Kwa nilikuwa kwenye hali, naomba unisikilize, nilikuwa kwenye hali isiyo ya kawaida nilipoingia hivyo. Sikujua hizi shule zenye vipawa maalum zina mambo ya witchcraft, zina mambo ya uchawi isivyo kawaida. Kwa nilipoona mauzauza nikiwa form 5 nikasema hapana, nilimuahidi Mungu kwamba nitaokoka kama atanileta huko. Wakati mwingine huwa unaongea na Mungu wewe kama wewe. Ukiwa na malengo mazuri mwambie Mungu. Unajua Mungu chochote kile ambacho kitahusisha nafasi yake lazima kifanikiwe. Hana mama yake Samuel alipokuwa anatafuta mtoto alimwambia Mungu, mimi ni tofauti na Penina. Yule Heli alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Penina, mwingine Hana. Penina alikuwa na watoto almost wote aliowataka wa ndoto zake. Hana hakupata neema ya kupata mtoto, akaingia hekaluni. Nadhani kufundishe, unapoingia kwenye masomo, ni jiografia, ni mathematics, unafanya mkataba na Mungu kwamba Mungu, naomba neema hii. Unajua nina malengo haya, nitakapokuwa serikalini nataka nikasaidie wananchi kwenye mambo haya. Nitakapokuwa hospitalini kuna watu wengi wanakufa kwa sababu wauguzi hawafanyi sawasawa. Unaanza kumsemesha Mungu katika ndoto zako na malengo uliyo nayo. Mungu anasikia, kama hata kujibu kwa radi au kwa sauti ya kusikika, anasikia. Kwa sababu mimi niliongea kama utani nikiwa ninajaza zile selection za shule za advance, niliongea kama utani na Mungu, nikamwambia Mungu, ilikuwa kama hivi hivi ibadani. Aliitwa mtumishi mmoja amealikwa, akasema nawaombea masomo yenu, tulikuwa tunaelekea mitihani, sasa ndio tunaelekea kufanya zile selection. Mimi nikawa nimemsemesha Mungu ndani ya moyo wangu, ninataka niishie kukutumikia, lakini nitakupa maisha yangu yawe mikononi mwako. Lakini Mungu, ninapofanya hivyo, ninataka unipe neema ya kuingia sehemu ambayo sikustahili. Kama kuna vipawa maalum, na mimi nikashiriki huo uwezo, siku moja nikawe kati ya watu ambao wana uwezo, wana IQ ya juu, ambao wanafanya vizuri kwenye nchi hii. Mungu alisikia, sio kwamba alisema na mimi nikasikia labda au nikasikia kishindo, lakini Mungu anajibu maombi. Na kama hautaona sasa, ni kama unafanya ujinga. Ukisoma Isaya 35:8 anasema, na hapo patakuwa na njia ya utakatifu, nayo njia haitakuwa ya wachafu, bali walio safi watapita katika njia hiyo. Wajapokuwa wajinga hawatapotea. Neema ya wewe kuwa mkubwa, neema ya wewe kusaidiwa hata baada ya kuwa mkubwa haitapotea, kama utakuwa na nafasi ya kujua ya kwamba unaweza ukasema Mungu, na tangu leo ufungue masikio yako ya kwamba Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na wewe. Utakapomsemesha katika hatua yako yoyote, aidha ni mzigo darasani au huo unaugua mara kwa mara, au wazazi wanapata shida ya kulipia ada, kuna changamoto yoyote ile unaipata, ukamsemesha Mungu kwamba Mungu, ninajua una haja na mimi, wasaidie wazazi wangu, saidia hali yangu ya mimi kutotulia, saidia hali yangu ya mimi kuugua, saidia hali yangu ya mimi, hali yoyote ambayo shetani anaitumia kuvuruga safari yako ya elimu, unaweza kumsemesha Mungu na Mungu akafanya hata pasipo mtu kukuombea.
Lako nitayafanya yale ambayo unataka niyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua kwamba namhitaji Mungu sio tu kusoma, namhitaji. Niliwakuta wapendwa wako kwenye shule hii wanafeli sana. Najua wapendwa wengi wanaoomba, watu wanaoomba wana matatizo. Unajua maombi yanachukua sehemu ya kusoma. Sikiliza, hivi vitu unavibalance vyote. Hivi vitu lazima vyote viwe na nafasi. Kwao nilienda pale shule, nilikuwa nasoma masaa 4 na ninasali masaa kama 3 au 4 tena. Kwa nikaenda hivyo zaidi ya shule nyingi sana, zilikuwa zaidi ya shule nyingi sana. Ilikuja moko, nikafanya vizuri kati ya wale wanafunzi waliokuwa na akili mpaka wao wenyewe hawakuamini. Siku hiyo nilikuwa na 1 ya 5 kwenye hiyo moko, 1 wa 5, na nikawa mtu wa 5 kati ya top 5. Sio tu shule yetu, top 5 za advance, shule nyingi sana, almost ukanda wote wa kaskazini kule mpaka huko Manyara. Umenielewa ninachosema? Nikawa nimefanya vizuri sana. Okay. Nilipofanya vizuri nikaacha kwenda maombi. Ibada zilizokuwa zinafanyika Kasiveta, sijui Wima, zingine zinafanyika nani Ukwata, zingine Tafa, sijui TYS. Wakati ule makundi yale ya wanafunzi nilikuwa siendi. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, Njeni, ulifanya vizuri sana. Ulifanya vizuri sana wakati wa Mungu, wakati wa national tumejipanga. Sikujua, nikashangaa siku moja nimelala blanketi nimejifunika hivi nikiwa bwanini, nikashangaa koroboi hizi, koroboi tunazotumia majumbani hasa ambao hatuna umeme, inawaka ila blanketi haijaungua, ikashuka mpaka upande wa tumbo. Iliposhuka upande wa tumbo nikashangaa inagusa tumbo, vichomi vinaingia. Tangu siku hiyo hiyo koroboi ilipotea. Ilikuwa saa 4 usiku. Ilikuwa saa 4 usiku, tumemaliza prepo, naanza tu kulala, nakutana na kitu cha namna hiyo. Tumbo lilinisumbua mpaka tunakaribia mitihani. Kwa kutoka 1 ya 5 nilishuka mpaka 1 ya 8. Kwa nini? Mlango wa kushuka ulitokana na mimi kuingia jeuri. Nilipoanza kufanya vizuri, sikutaka kuendelea kusali. Nilifikiri nimefika, kumbe kadri unavyofanikiwa kimasomo unamhitaji Mungu zaidi, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakutetea, labda uwe na bibi yako mchawi au uwe na ndugu ambaye anakuwekezea. Hakuna kitu kitakachokutetea kwenye ulimwengu huu. Huu ulimwengu una mambo ambayo mimi nimeyatambua na nimeelewa kwamba spiritual controls the physical. Ulimwengu usioonekana unatawala ulimwengu unaoonekana. Umenielewa ninachokisema? Sikuweza kusoma mpaka nakaribia mitihani. Tumbo lile ambayo koroboi ilishuka nilibanwa mpaka mwisho. Na namaliza mitihani, wale waliokuwa na uwezo kumbe walikuwa wanatumia nguvu za giza. Mmoja akaniambia, si tulikwambia, wewe tulikwambia bwana, kaa vizuri na Mungu wako, wewe ukaendelea tu kusoma, umeona kinachotokea. Na nakumbuka kabisa kabisa kile kitu kilitokea, siwezi nikakifuta kwenye rekodi ya ufahamu wangu. Kwa nataka nikwambie, unapohusishwa, nisikilize, unapohusishwa nafasi ya Mungu ishike sawa sawa. Sema amen. Ishike sawa sawa nafasi ya Mungu, ishike sawa sawa. Hivyo ulivyo umetulia, lakini hujui kuna watu wanawinda maisha yako. Mtu alivyozaliwa huwa neema aliyopewa inaonekana, kama Yesu nyota yake ilipoonekana, ambapo walijua kabisa hii ni nyota ya utawala. Watu wa ufalme wa giza wanajua wewe ni wa aina gani, hata kama hauko kwenye hali ya kupevuka kujua wewe ni mtu wa aina gani, lakini kuna nguvu, invisible powers ambazo huwa zinawatafuta watu wasiojua kwamba wamebeba hazina. Watu wengi wanaopata matatizo haya na haya, hata kwenye masomo, unakuta wamebeba neema ya ajabu sana, ya ajabu mno, ambayo wanashindwa kuelewa. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Eliudi, alikuwa anafanya vizuri, alikuwa anakuwa wa kwanza form 1, form. Alipofika form 4 tulishangaa amepata F mathematics. Nilijiuliza, huyu rafiki yangu vipi? Mtu aliyekuwa anaongoza. Alichonieleza nilishangaa. Alichonieleza nilishangaa, anasema alipokuwa anafanya mitihani alikuwa haelewi anafanyaje. Mtu ambaye alikuwa anapata 70 na 80 na mathematics, Anakuja kupata F huku 10 na anakuja kupata 7. Imagine nini kilitokea? Kwa sababu tangu form 1 mpaka form 3 amefanya vizuri. Alipokuwa anaingia NECTA alimhitaji Mungu amvushe. Uhitaji tu elimu ikuvushe, utahitaji Mungu akuvushe, kwa sababu maisha haya yana ajali nyingi, na ajali za ulimwengu wa roho, afadhali ya mwilini unaweza ukasaidiwa na watu, ya ulimwengu wa roho hakuna mtu atakayekusaidia. Inapotokea imepata hali fulani ambayo source yake, chanzo chake ni ulimwengu wa roho, utahitaji Mungu aliye naye akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Najua nimetumwa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ana kusudi la Mungu kwenye nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Nilijifunza hivyo kwa nilipoenda chuo kikuu, mimi nimepata honorable degree. Sio kwamba namtumikia Mungu kwa sababu siwezi kupata kazi, no. Nilipata degree inayonyanyuka. Ni vizuri kufanya vizuri darasani. Mimi performance yangu iliongezeka kwa sababu huku mbeleni, baada ya kina baba kutujengea msingi wa kiroho, nilipofanya agano kwamba nitaokoka, nilipookoka niliona performance yangu imeongezeka. Lakini nataka niwasihi walokole, kama huko hapa unajiita wewe umeokoka, ni muhimu sana kujua msingi wa wokovu hauondoi kuwajibika kimasomo. Wokovu ndio kufanya uwe mwaminifu kumaliza assignment, uwe mwaminifu kuamka mapema. Wokovu ukufanye wewe uwe mfano kwenye kila eneo, uwe kielelezo. Kwa nini? Kwa sababu wokovu sio dini. Wokovu ni nuru. Wokovu ni Mungu aliyepo duniani ndani ya mtu. Ni Mungu anafanya kazi kupitia mtu fulani, ni mwanafunzi, ni nani anafanya kazi kupitia mtu. Unapopokea wokovu, unapokea Mungu atembee na wewe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hata chuoni nikajua okay, kumbe huku kuna mambo ya uchawi. Nilianza kusoma na kuomba sana. Nilianza kusoma na kuabudu sana. Mungu aliniheshimu, aliniheshimu mno, alinipa performance inayopanda. Chuoni ukiwa na performance inayopanda wanasema honorable degree. Mungu alinipa hayo na nikaendelea, na hata sasa hivi ninaendelea kusoma. Na nafikiri mwakani nitaanza program ambayo inaelekea huko mambo ya PhD. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema amina. Mungu ana haja na wewe. Asante. Naona mnanisikiliza vizuri sasa hivi kuliko pale mwanzo. Mungu ana haja na wewe. Na ukapata watu wakubwa namna hii wananyenyekea Mungu. Wewe utasemaje ukimkataa Mungu sehemu ambayo watu wakubwa namna hii? Unaona mkurugenzi anavyoongea ni kama, yani anaongea ni kama yuko kwenye level yenu, kwa sababu tu ya nafasi ya Mungu, kwamba aende eti akakae kule kujifunza. Jua Mungu, wanafahamu thamani ya Mungu hailingani na chochote. Sasa wewe ungekuwa na headmaster au mkurugenzi anayekunywa pombe na vitu vya aibu, ungesemaje? Lakini unapokuwa na sehemu ambayo hofu ya Mungu inatawala, ujue Mungu ana haja na wewe. Tena umepewa neema ya ziada ya kuwa na maisha mazuri baadaye. Ongea kwa jeuri mambo ya Mungu yani mimi msomi, I'm educated, you know, that is nonsense, none of my business. Akaongea kwa jeuri. Nikamwambia, kwa sababu mimi nina neema ya kuona, nikamwambia dada, we are not wasting your time. If you are seeing this, that is nonsense. You are running out of time. I see ahead of you a big accident. Me? A big accident? Ambia, yes, you. You better listen this word. We are talking about God. At the beginning, there was God, not you. Mwanzoni alikuwepo Mungu, sio wewe. Kwa Maisha hajaanza na wewe, yameanza na Mungu. Hupati hasara kumsikiliza wewe Mungu, kwa sababu aliyeanzisha maisha yako ni Mungu. Aidha unamjua au humjui, yupo Mungu mbinguni. Akaongea kwa siwezi kusahau ile tukio, naomba unisikilize. Akaongea kwa nyondo, akaongea kwa nyondo kama sasa due sijui nini huyo akawa ameondoka pale, ametuacha na Biblia zetu tunatia huruma. Ghafla amechoka, nisikilize, sijawahi sahau ile tukio, nikamwogopa Mungu nyinyi. Ghafla ametoka, kulikuwa na radi ghafla zinapiga. Ilipiga radi ya kwanza huko bwenini, ikaja kulikuwa na space, open space kama hiyo, ikapiga nyingine, watu wakapiga yowe. Kumbe yule dada amepigwa na radi, kaanguka pale, nikiona vitabu vyake vikasamatika. Tunatoka nje sasa, ametuacha kule bwenini, tunakimbia kuangalia sura, ni yule niliyekuwa nasema naye. Sikwambii historia ya uongo, nakwambia kweli. Nikajiuliza, huyu mtu elimu aliyokuwa anajivunia, akasema yeye ni msomi, hataki neno la Mungu. Akasema yeye ni msomi, unajua mambo hayo, mambo ya Mungu ni upuuzi kwake. Yeye haendi hata kanisani, haamini Mungu. Okay, mbele za Mungu unafikiri akipigwa radi wanampokea nini? Kijiji au wazazi wake? Anapokelewa na Mungu. Atasema nini mbele za Mungu? Kwa sababu dakika chache ametoka kushuhudiwa neno la Mungu, akawa anaongea kwa kejeli. Mimi sikujua. Hicho ndio kilichonifanya hata 2000, ilikuwa 2011 anaponiambia nilikuwa natafuta kazi kwenye shirika fulani, akaniambia wewe sio kama wengine. Akaniambia kama ni msomi hutafanya kazi nyingine. Akaniambia ya kwamba nimekuita unitumikie. Haikuwa rahisi, lakini akaniambia mafanikio walio nayo wenzako utayapata tu. Na kweli nimeyaona na naendelea kuyaona, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi sana nikimtumikia Mungu itakuwaje. Hicho ndio kilichonipa hofu ya kwamba maisha ya mtu no matter anahangaika huku na huku, yanahusisha Mungu kama anataka awe salama, yanahusisha Mungu kama anataka awe na mafanikio ya kweli. Nakwambia tu watu ambao huwa wanapuuza nafasi ya Mungu, nini kinatokea na kama wana elimu? Unajua, mshahara wa kwanza akiwa kwenye bodaboda anaenda sasa kuchukua benki, mshahara wa kwanza, the first salary ambayo anahamu aonaje sasa maisha baada ya chuo, maisha ya mshahara yanakaisha. Akiwa anasema walisema akiwa anatoka na ile pikipiki lilipita lori, lori lile likawa limefeli breki likaenda na yule pikipiki naye akalewa. Ile lori likaja likampiga yeye nyuma, likamwacha huyu aliyekuwa anaendesha, akafa pale pale. Nikajiuliza, hawa watu waliokuwa na historia za ajabu ajabu chuoni, why wamepata mazingira haya? Elimu hazikuwatetea. Walijua wakisoma tu pasipo Mungu watafanya maisha yataenda. Umenielewa ninachokisema? Aliugua malaria. Ile malaria ilikuwa haiponi. Ndio anatafuta simu, sijui nilikuwa nimeweka wapi simu, sikupatikana. Na kuja kuambiwa jioni yule rafiki yako amefariki. Nikauliza alikuwa ameokoka? Wakaniambia no, ilikuwa msimamo wake tu, anakwenda huku na huku. Nikasema Mungu wangu, kama angeokoka Mungu angemlinda. Hiyo malaria haikuwa ya kawaida.
Amen.
Unamhitaji Mungu kuliko unavyojua.
Amina.
Umenielewa ninachokisema?
Amina.
Mambo yanaendelea kwenye nchi, tukikwambia utasema kwa kweli, nikiwa nasoma lazima niende na Mungu. Kuna watu wanaua watu walio kwenye nadhifa. Kuna watu kama unavyosikia, sijui watu wamepotea. Hivi vitu nilikuwa navisikia tu, sasa hivi nimeviona kwa macho. Ulimwengu wa ajabu. Kwa sababu tunapokuwa tunahusisha matatizo ya watu, tunaona kabisa we need God. Kabisa jamii hii ya Tanzania inamhitaji Mungu. Jamii hii ya Tanzania inamhitaji Mungu. Jamii hii ya Tanzania inahitaji wasomi wenye Mungu. Nisikilize, haijalishi nani ametangulia akaharibu msingi wa nchi, Mungu anakuandaa wewe. Sema amina. It is not too late to be right. Kwa nchi hii hatujachelewa kuwa sawa.
Kuna mtu anakuja kati yenu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anainuliwa kati yenu kwa jina la Yesu Kristo. Atarekebisha, atasimama na kuwaweka sawa palipokuwa pamebomoka. That's why uko mahali hapa. Sema ndio maana niko hapa. Sasa anza kuweka malengo, change your mindset. Anza kutembea katika hali ambayo unajua you are a somebody. Wewe ni mtu fulani, Mungu ana haja na wewe. Kwa acha kubeba vitu vingine. Nilikuwa nataka nikusomee Luka 19, anasema hivi, yule punda Yesu alikuwa na haja naye. Kila mtu ambaye Mungu anataka kumtumia, awe serikalini awe nani, ni kama punda. Okay? Kwa sababu punda ana alama kibibilia ya utumishi. Kwa utakapokuwa unamtumikia Mungu ukiwa serikalini au ukiwa nje ya nchi au ukiwa bandarini au ukiwa kwenye organization yoyote, ukiwa airport, ukiwa shuleni, namna hii, unapomtumikia Mungu, wewe ni kama punda ambaye Yesu alimpanda akiwa anaingia Yerusalemu. Yesu alimpanda. Kwa sababu utumishi wowote unaomhusisha Mungu umebeba malengo ya kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka jinsia hukuchagua. Kuna mtu aliamua awe wa kike. Kuna mtu anasema mimi niliamua, yani niliamua kabla sijazaliwa, niliamua ni wa kiume. Kwa utaona hata rangi kama ni black man kama mimi. Okay? Umeelewa? Iwe ni ufupi ni urefu. Vyote vinatokana na Mungu, sio wazazi wako. Hakuna mzazi anayesema nitazaa mtoto mrefu. Leo unaweza kusema unashangaa unazaa mbilikimu. Umeelewa ninachosema? Kwa sababu hivi vinatokana na Mungu. So hiyo structure, hiyo morphology yako, umenielewa? Unaelewa kabisa, hivi nilivyo, hivi nilivyo. Ni Mungu alitaka nije duniani na anataka nifanye nini? Kwa sababu unachokisema. Sasa niende kwa ajili ya muda. Ukisoma Luka 19 anasema mstari wa kwanza, napo alipoingia Yeriko alipita, tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwona Zakayo akafanya hayo, akamwambia wokovu umeingia nyumbani mwake. Umeelewa ninachokisema? Huku mbele unakuta kulikuwa na safari moja ambayo ilikuwa inampa aingie Yerusalemu. Na hiyo safari alifanya kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia hivi. Amen. Akawaambia hivi. Sorry. Luka 19:28 anasema alipokwisha kusema hayo alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethania kwenye mlima uitao Mizeituni, alituma watu wawili wamchangue, nendeni mpaka kijiji kile kitakachokabili, mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yote, bado mfungueni mkamleta hapa. Na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana ana haja naye. Sema Bwana ana haja naye. Na wale watu waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda wenyewe aliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu. Yesu alipokuwa walitanda nguo zao chini ya yule nini punda. Sema amina. Zile nguo alikanyaga punda au alikanyaga Yesu aliyempanda? Sasa kwa nini watu wamtandikie punda? Kwa sababu punda mitaani wanapita tu huru. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amempanda. Yesu atakapoipanda elimu yako, watu watakutanikia heshima. Unanielewa ninachosema? Sikiliza, hata usipopiga makofi, huyu punda ni maarufu kuliko wewe ambaye ni mwanadamu. Punda huyu ni maarufu duniani. Kawaulize Wahindu, Waislamu wanafahamu, kawaulize Wakristo wanafahamu, Wapagani wanafahamu. Punda huyu ni maarufu kuliko wewe ambaye umeumbwa kwa lengo, kwa kiwango cha Mungu. Wewe ambaye pua Mungu, pua yako iko kama ya Mungu, macho kama ya Mungu. Punda ambaye hana mfano wa Mungu amekuwa maarufu mno. Watu walimshangilia siku hiyo punda kwa sababu ya nani? Unapoingia Yerusalemu yako, unafahamu Yerusalemu yako ndio kesho yako. Unapoingia Yerusalemu yako, hakikisha Yesu amekupanda. Hakikisha Yesu amepanda masomo yako. Hakikisha Yesu amepanda mawazo yako, acha mawazo ya dhambi dhambi. Hakikisha Yesu ameyapanda malengo yako.
Yesu akukalie sawa sawa, usikaliwe na matabia ya ajabu, sijui nini, wanawake, mibangi, usikalie tabia za wizi hizo zikikupanda mtu yeyote. Unaelewa maana yake? Yesu akikupanda anaweka vingine pembeni. Kitakachosaidia kuwa na excellence kwenye masomo yako ni kwamba njia ya Mungu inaweka vile vitu ambavyo ni toxic, vitu ambavyo ni sumu kwa destiny yako. Njia ya Mungu inatenga destiny killers, watu wanaoua hatima yako, Mungu anawatenga mbali. Atakusogeza na watu walio na bidii ya kusoma, atakusogeza na watu walio na malengo ya kwenda mbali, atakusogeza karibu na watu ambao, sema amina, hawataharibu tabia yako. Sema amen. Hata wakisogea, Yesu ambaye amekupanda ataweka mbali. Sema Bwana ana haja na mimi. Tena. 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 Kitu cha msingi sana ujue ya kwamba Yesu anapokuwa pamoja na wewe, kuna sehemu anakupeleka.